Halo?
Hello.
Nancy, mambo?
Salama za kwako?
Poa tu za asubuhi.
Salama za kwako?
Ni njema. Samani Nancy. Nancy, mbona unanifanyia hivyo?
Nini tena? Mbona nishakwambia usubiri?
Sawa, naelewa Nancy, lakini tambua kwamba nakupenda Nancy. Eh? Miezi mingapi sasa hivi Nancy imeenda? Miezi 4 sasa. Haunipi jibu langu Nancy. Kwani nina kasoro gani mimi ambayo nifanya usinikubalie ombi langu Nancy?
Sawa, wewe vuta tu subira.
Hapana. Hapana Nancy, elewa hisia zangu. Hebu tambua hisia zangu Nancy. Nakupenda Nancy. Eh?
Mimi najua unanipenda.
Nikubalie basi.
Subira yavuta heri.
Sawa, subira yavuta heri natambua. Lakini pia tambua ngoja ngoja umiza matumbo. Nancy, nahitaji niwe wako. Nipe moyo wako mama.
Wewe usijali bwana, endelea kuwa na subira.
Nancy, mbona hivyo?
Vumilia basi kidogo.
Haya sawa. Sawa, acha niendelee kusubiri simu. Sawa. Sawa.
Hey, vipi? Mbona lala? Eh? What's wrong with you? Brother, hujachana nywele, uko ovyo ovyo tu, nguo hujanyosha. Bro, vipi? Mbona unafeli?
Kaka, Nancy.
Nancy, huyu mwanamke anakufanya wimbo wa taifa pamparila nyingi. Vipi bwana?
Kaka, Nancy. Nampenda sana Nancy. Nancy nampenda kaka.
Kwani anasemaje?
Oh. Kila ukimpigia simu, kila ukikutana naye anakwambia vuta subira. Vuta subira ndo kauli yake. Sasa miezi 4 kaka hii. Hanipi jibu lolote lile.
Unajua wewe nikwambie kitu kimoja, Bryson. Kuna wanawake aina hizi? Aina mbili. Kuna mwanamke ambaye alizaliwa kwa ajili ya kuwaburudisha watu. Yaani leo tu yuko mwanamume huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Yaani kazi yake huyu ni kuwafanya wanaume waburudike yeyote anayetaka. Lakini kuna aina ya pili ya mwanamke. Huyu alizaliwa ili purposely kuwa mke wa mtu.
Nancy.
Those we call wife materials. Mwanamke kama huyo unakwenda naye hatua kwa hatua. Hatua. Huwezi kukurupuka tu kama hawa wengine. Wale unakwenda nao taratibu pole pole, mwishowe anakuja mpaka unafikia
Hataki sasa kaka. Yaani nishaongea mpaka sasa hivi yani ananichanganya.
Unakosea kitu kimoja. Nancy anakupenda wewe.
Mimi? Nancy.
Trust me. Wewe Nancy anakupenda. Just trust me, I'm telling you. Nancy ananiulizia habari zako not once.
Mimi?
Again and again, again and again. Ananiulizia habari zako.
Nancy anakuulizia mimi?
Oh yes. Lakini mwanamke kama yule hakurupuki tu. Mwanamke kama yule unakwenda naye pole pole, hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Hukurupuki tu. Sasa wewe unataka ukurupuke kama wale nilokueleza mwanzo, wale wanawake ambao kazi yao wao kuwaburudisha tu. The kind of unakwenda hatua kwa hatua. Changamka. Leo nataka nikutoe ukanywe supu yako ya kutosha safi, raha mstarehe.
Unanichanganya brother.
I'm telling you the truth.
Nancy ananipenda mimi Nancy.
I'm telling you. Wewe niamini mimi. Mimi nimekutangulia bwana, nenda kabadilishe tuondoke zetu.
Ila leo amekuja na habari mpya.
Twende ukanywe supu mdogo wangu.
Nancy. Hey.
Twende ukanywe supu bwana.
Nampata Nancy.
Una hela wewe, twende ukanywe supu.
We Brian. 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 Jamani. Mpaka saizi bado umelala?
Hapana, niliamka. Sema nilienda kuoga, nilitoka hapa. Usingizi umenipitia tena.
Jamani, hilo genge unafungua saa ngapi sasa?
Si naomba nikusubiri lakini.
Biashara ni mapema jamani, mpenzi wangu. Amka mapema saizi watu wanahitaji vitu. Alafu leo nitataka uvae hisi, nimekuletea nguo, nataka uwe smart. Yeah, change muonekano.
Niwe?
Uwe smart.
Genge mpya huyo. I say. Hey.
Msogea na hizo nywele ni nani? Chani. Natakiwa biashara unafungua mapema, mapema sana. Yaani wale wateja wa mwanzo wale uwapate.
Asante. Sasa ngoja nivae niwahi sasa.
Okay, sasa.
Kuna kingine tena?
Yeah, hapa unisikize vizuri sasa. Hii ni kadi yangu ya benki. Namba ya siri nitakutumia kwenye simu yako. Nahitaji ukatoe kiasi chote cha pesa kilichomo humo. Nitakwambia kwenye message.
Sawa.
Nia ubadilishe hiyo biashara uliokuwa nayo ili angalau uwe na biashara kubwa kidogo.
Nancy, Nancy. Unafahamu unapokuwa unaongea na mimi ongea vitu vya serious. Sio nafanya utani utani. Mimi sipendi utani bana. Sawa.
Bryson, yani nikupe kadi yangu afu niwe siko serious. Kweli? Niko serious. Nataka uchange hiyo biashara unaoifanya. Tafuta biashara nyingine uifanye. Kwa hiyo nataka ukachukue mtaji hapa. Fungua biashara nyingine, sawa?
Kwa nakuwa na biashara kubwa na mimi sasa hivi.
Kubwa, sio ile tena. Wewe ni mpenzi wangu. Nataka uwe na biashara nzuri.
Nakupenda Nancy.
Na ukitoa pesa hakikisha kichwani kwako tayari unajua na biashara gani unataka kuifanya ambayo ni nzuri zaidi, sawa?
Nancy.
Hivyo nimemaliza. Tujiandae tu.
Nancy. Nancy. Umenisurprise sana.
Sasa nimekumisi jamani, ningefanya nini?
Na mimi nilikumisi pia.
Yule aliyemisi mwenzie huwa anakwenda wa kwanza. Kwa hiyo mimi nimekuja kwako, mimi ndo nimekumisi zaidi.
Hapana. Hata mimi ilikuwa nasubiri kutoka kazini nije kwako.
Nakujua mwanaume wewe usipopenda kushindwa. Ai, tutabishana mpaka kesho hapa.
Yangu.
Ni ya kwako.
Mimi.
Ya kwako.
Nancy. Nimeipenda.
Nashukuru.
Sasa Nancy, subiri nakuja, sawa?
Okay, sawa.
Nakuja sasa hivi.
Wow. Amazing.
Nzuri.
Yaani kama nilikupima vile.
Yaani, umependeza kweli.
Geuka na kwa huko nione. Yep. Nilidhani itakuwa fupi jamani. Umependeza sana.
Asante sana.
Ah. What? Brian?
Ndio.
Oh my God. Brian.
Nakupenda sana Nancy.
Kwa nini umeamua kunisurprise namna hii?
Nancy, nakupenda.
Jamani. Nakupenda pia. Asante. Penda.